Kwa maana hiyo sisi tunao ujasiri mkubwa sana. Walimzika? No, kwanza walifanya nini? Walimpiga Yesu, si ndio eh? Alafu wakamweka msalabani, alafu wakamuua, alafu wakamzika, wakamweka huko kaburini, alafu wakaweka jiwe kubwa kabisa kabisa ambalo liliwekwa na makomando wenye misuli waliopiga chuma sawasawa, wakaweka lile jiwe, wakaweka na askari ambao kwa kweli wanatisha kwa mazoezi na ulinzi mkali, wamethibitishwa. Lakini nataka nikwambie, hayo yote hayakuweza kitu, hayakufua dafu, hayakuona ndani pale ambapo nguvu za Mungu zilishuka na kumfufua Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maaskari walisaluti, jiwe lilisaluti, kaburi lilimwachia, akatoka mshindi. Ndio maana tunaimba haya shangilia, haya shangilia, maana ametoka kaburini, amekishinda kifo. Hii ndio sababu tunao ujasiri wa kushuhudia kila mahali pasipo hofu, kwa sababu tunaye Yesu mfufuka aliye mshindi wa kifo na mauti. Bwana asifiwe.
Jitihada zilizopo katika kanisa ni kama hivi ambapo tumeunda idara kwa ajili ya vijana mashuleni. Sisi tunaita idara ya vijana sekondari na vyuo. Kwa hiyo tunawafikia mashuleni, maana ndiko umri wao unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo katika ule umri tunawafikia na kuwafundisha neno la Mungu likae mioyoni mwao ili waweze kukua katika hilo. Na wakikua katika hilo, basi tunajua tumepata taifa imara na vijana imara katika kanisa pia. Tunatarajia kwamba vijana waliofundishwa hapa watakuwa na mabadiliko makubwa chanya.
Lengo la kanisa kuwafundisha vijana masomo haya ya kiroho pamoja na elimu ile ya kijamii ni ili kuwasaidia vijana hawa katika ujumla wa mwanadamu. Ujumla wa mwanadamu maana yake ni makuzi ya kiroho, kimwili na kiakili. Kwa maana hiyo, mafunzo haya mengine yanawasaidia kuweza kujitegemea katika maisha yao ya kawaida kule mtaani. Kama tunavyoona sasa hivi jamii yetu inasumbuliwa na mmomonyoko wa maadili. Kwa kanisa lina wajibu wa kuwatengeneza na kuwajenga vijana hawa kimaadili ili waweze kuwa watu wenye maadili mema ambao watategemewa kuinufaisha jamii yetu na nchi yetu kwa ujumla.
Tumejifunza kwamba sisi kama vijana tunatakiwa tutumie utandawazi vizuri katika kulieneza na kukuza ufalme wa Mungu, kwa sababu utandawazi tusipoutumia vizuri unaweza ukatuangusha na ukatufanya tukaelekea mahali ambako yani kwa muda mwingi tuliotumia kanisani ikawa ni kazi bure.
Nimefurahi kuwepo katika mkutano huu kwa kuwa nimejifunza mambo mengi yanayohusiana na jamii na mambo ya kiroho. Kimfano, tumejifunza masuala ya ujasiriamali, namna gani kijana anaweza akatumia mali zilizopo karibu yake ili kujenga uchumi wake. Naamini kupitia mkutano huu naweza nikabadilisha kitu katika jamii yangu na kujiendeleza na kuleta mafanikio fulani katika jamii.